Site hapa.
Waalaikum salaam mwanangu. Umeamkaje? Vipi jambo lako? Umefikia wapi mwanangu?
Alhamdulillah mama, nashukuru sana, nimeamka salama na naendelea vizuri pia. Lakini pia kuhusu jambo langu, namshukuru Mungu, jambo linaenda vizuri sana kama Mwenyezi Mungu alivyopanga liwe. Na ninachoshukuru pia, naendelea kupata ushirikiano mzuri kutoka upande wa mwenzangu Sofia. Na namwomba Mwenyezi Mungu kwa kadari zake aweze kujalia jambo liende hivi hivi hadi nikamilishe majukumu yangu. Na nitafurahia sana nitakapoona jambo hili limeisha vizuri, na nafurahia sana uwepo wangu nyie wazazi wangu, hasa wewe mama yangu kipenzi ambaye ndio nguzo pekee katika dunia yangu.
Mashaallah mwanangu, Mwenyezi Mungu akuongoze na iwe hivyo mwanangu, insha Allah.
Amin mama yangu kipenzi, nakupenda sana. Asante kwa dua hiyo. Hakika kila dua yako ni hatua kwangu na ni hatua nyingi sana. Unaponiombea dua moja napiga hatua zaidi ya 1000. Mama yangu kipenzi, Mwenyezi Mungu akipenda nikuletee mwinga, ikiwezekana kwa kudura zake upate mjukuu wa kukusumbua mama. Au mama unasemaje? Lakini pia mama, nisikuchoshe sana, nahitaji niende ofisini nikahakiki vitu vyangu, nikashughulike na masuala ya kazi, maana toka juzi sijafika ofisini kabisa mama.
Basi saa mwanangu, nisikuchoshe. Ah, nimekumbuka kitu mwanangu. Unamkumbuka Queen? Queen mwanangu alikuja hapa, alinieleza mambo mengi sana kukuhusu. Anasema Queen umeamua kumwacha, unataka kumchumbia Sofia na nataka mfunge ndoa huku yeye anakupenda. Mwanangu, Queen alikuwa anaongea mpaka analia mwanangu. Mi nikamuuliza, je, mwanangu Kazora anakupenda kama unavyompenda wewe? Akajibu hapana. Kikweli hapo alinishangaza sana. Nikamwambia sasa wewe unaliaje? Unampendaje mtu ambaye hakupendi? Kikweli mwanangu, niligundua yule binti sio mtu mzuri. Kwa naye makini sana mwanangu. Yule amekupendea pesa zako tu, hana chochote mwanangu. Kingine mwanangu, Queen ni wa kukaa naye kwa makini sana. Anaweza akaharibu hii ndoa. Kwa nilivyomuona ni kama chizi. Ah, sijui ana nini. Ila mimi nimegundua ana tamaa sana na pesa. Yaani ana tamaa mpaka basi. Yaani kama ni tamaa, sijapata ona. Mwanangu, toka mimi nimekuwa mpaka nimefikia huu umri, sijawahi kuona mtu ambaye hana aibu kama Queen mwanangu. Naomba uwe naye makini, mambo yenu muweze kufanikisha, na watakia baraka zote mwanangu. We na Sofia muweze kufunga ndoa. Basi mwanangu, wewe nenda kazini, insha Allah tutaonana baadaye.
Sawa mama yangu, nimekuelewa sana, lakini pia mama, habari za kuhusu Queen, na mimi pia alinifika akaniambia mambo ya ajabu sana. Lakini mimi mama, nikuhakikishie jambo moja ambalo kila mara ulikuwa ukiniasa nikiwa mdogo, na mimi nimekuwa nalifahamu. Mama, ujue ukianzisha kazi au kitu kikakosa changamoto, hicho kitu mara nyingi huwa kinakosa nguvu mbele. Lakini unapoanzisha kazi au biashara, lazima upate mapito na changamoto ili uone ugumu na uzito, ukishauvuka upate kufaulu. Kwa hiyo swala la Queen la kuleta shida aidha kwenye ndoa yangu, mahusiano yangu, ni jambo ambalo ni la kawaida. Na pia tena mama, kama unavyojua mimi ni mti wenye matunda, lazima nipigwe mawe. Nisipopigwa mawe, basi ujue matunda yamekwisha mtini. Na Mama, nikwambie jambo, kama itafikia hatua mwanao utaona changamoto kwangu zimeisha kabisa. Hamna mtu ananichallenge kazini, kwenye ndoa yangu, kwenye mapenzi yangu, kwenye familia yetu. Ujue mama, basi nimekosa kabisa mvuto, nimekosa kabisa sifa ya kuitwa mwanadamu mwenye busara na hekima na kipato. Kwa hiyo kwa kipato hiki nilicho nacho, kwa busara hizi nilizo nazo, kwa pesa hizi nilizo nazo, mama, haya ni mambo ambayo yatakuja na yatakuwepo mama, yasikupe hofu, yatakuja, tutayakabili, yatakwisha. Nampenda Sofia, basi imeisha.
Karibu. Karibu. Karibu mwanangu Queen, njoo kae.
Shikamoo mama. Za hapa mamangu. Nimemkuta Sofia.
Hapana kipenzi. Sofia ametoka lakini hatachelewa kurudi. Una shida naye ya muhimu mwanangu?
Ndiyo mama, nina shida naye, lakini basi hata kama nimekukuta wewe, acha tu mamangu nikueleze. Kikweli mamangu, alichonifanyia Sofia, siwezi kumsamehe mamangu, siwezi. Mama, Sofia amemchukua mchumba wangu Kazola mama. Mama, mi Kazola nilikuwa nampenda sana, lakini Sofia naye alikuwa anajua kabisa ninavyompenda Kazola, na tulikuwa tunapendana sana na Kazola mamangu. Lakini cha ajabu, rafiki yangu Sofia ameamua mama kunisaliti, ameamua kuwa naye, na nasikia mama amekaribia kufunga ndoa mamangu. Naomba unisaidie, naumia, naumia mama. Kazola alikuwa ni wa kwangu mama, nilikuwa napendana naye sana, sijui Sofia kampa nini tu mama. Mpaka sasa hivi mama, Kazola hataki hata kuniona, hataki hata kunisikia mamangu.
Ha, Queen. Queen, naomba unielezee ukweli. Queen, naomba uniambie ukweli usinifiche. Na kama nikigundua Queen unanidanganya, ama zangu ama zako, sitakumharibia mwanangu furaha. Na kama umekuja hapa kwa ajili ya kumharibia mwanangu furaha, sitakuelewa Queen. Queen, narudia tena sitakuelewa. Nakuheshimu sana na mamako namheshimu sana. Kwa naomba tusivunjiane hii heshima tafadhali. Hebu naomba unielezee, ni kweli Kazola aliwahi kuwa mchumba wako?
Ndiyo mama, ndiyo mamangu, aliwahi kuwa mchumba wangu na tulikuwa tunapendana sana mamangu, lakini ndio hivyo, mwanao Sofia mama, siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe mpaka naingia kaburini mamangu. Ameninyang'anya furaha yangu Kazola. Mama, Kazola ndo alikuwa furaha yangu toka tupo watoto, nilikuwa napendana sana na Kazola mamangu. Sofia mwenyewe ni shahidi, ni kwa nini amchukue mchumba wangu? Kweli mama ameshinda kuona wanaume wengine mpaka amchukue Kazola. Sijui kampa nini tu mamangu. Mamangu mimi siwezi kudanganya, nakuapia haki ya Mungu mamangu, siwezi kudanganya. Ni kweli mama, naumia, nisaidie. Mi mwanamke mwenzio mama.
Queen, nitaaminije maneno unayosema Queen? Na je kama unamwonea wivu mwanangu Sofia? Queen, kama nilivyotanguliza kukuambia toka mwanzo, nikigundua Queen unaongea uongo Queen, kiukweli ama zangu ama zako, tutaonana. Tutaonana wabaya sana. Siwezi kukubali umharibie furaha mwanangu. Sasa hivi mwanangu ana furaha, ana amani. Kweli wewe unakuja kuharibu furaha yake? Yaani mwanangu, omba tu iwe kweli. Ikiwa uongo mwanangu, mtanisamehe wewe na mamako nitakachowafanyia.
Ni kweli mamangu, mi siwezi kudanganya. Nikudanganya nipate faida gani mamangu? Kweli mama, mi naweza nikatoka huko kote naongea uongo? Kweli mama, mimi siwezi. Naongea kitu na uhakika nacho mamangu. Wafanya uchunguzi, hata watu watakuambia.
Mimi niliwahi kuwa mchumba wa Kazora. Namjua Kazora mama A to Z. Sofia ameamua tu kuniingilia kwenye maisha yangu. Kaniharibia maisha yangu. Kanichukulia furaha yangu. Acha mama mimi niende. Mama, acha mimi niende.
Sawa mwanangu, we nenda. Lakini Queen, Queen, nikigundua chozi lako ni la kinafiki mwanangu. Nikigundua mwanangu umekuja kutunafikia sisi mwanangu, utalilipia hili mwanangu, utalilipia. Yaani kama umekuja kufanya fitna ili ndoa mwanangu asifunge na Kazora, na kuahidi ama zangu ama zako. Ila mwanangu, kama una uhakika we nenda, lakini kama umendanganya haujachelewa mwanangu, unaweza ukabadilisha tu maneno uliyoyasema, kwani mwanangu yameniumiza sana kwenye moyo wangu. Wasalimie. Ya Allahu ya Rahman, nakuomba unipe uvumilivu kwa maneno haya niliyoyasikia, yameniumiza sana. E Mwenyezi Mungu, mwanangu akiyasikia maneno yatamuuma sana mwanangu, yatamuumiza sana mwanangu. E Mwenyezi Mungu, naomba ufanye kitu kwa ajili ya mwanangu Sofia. Nampenda sana mwanangu. Mwenyezi Mungu, wewe ndo mjuzi wa kila kitu. Naomba Mwenyezi Mungu unionyeshe hili likoje Mwenyezi Mungu, kama ni kweli ama ni uongo. Naomba Mwenyezi Mungu ukweli huu niweze kuufahamu mapema, kwani mwanangu alikuwa na huzuni muda si mrefu. Tena Mwenyezi Mungu huzuni tena irudi. Hapana, nakuomba Mwenyezi Mungu, wewe ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mpole, ukiombwa hutoa. Mwenyezi Mungu,